Sawa. Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana siku hii leo ndani ya VOT Entertainment. Always tumechangamka. Mimi naitwa Latifa Leonard Kita, lakini leo niko na surprise. Nipo na Rose Ndauka. Mambo mengi ambayo unahitaji kuyajua, hatujamuona muda mrefu kwenye tamthilia, kwenye filamu. Ni nini ambacho kimejificha? Leo niko naye. Mambo?
Poa poa.
Karibu.
Asante sana.
Leo umekuja kutembelea Mwanza. Kuna nini?
Hapana, so nimekuja kutembelea Mwanza. Niko Mwanza, nina kama miaka 2 hivi. Actually inaelekea miaka 3 niko Mwanza.
Why Mwanza?
Mwanza kwa sababu tumefungua branch ya ofisi ambayo iko hapo Mkuyuni sokoni. Sisi tuna deal na mambo ya cooling system, yani ni watengenezaji wa radiator nchini Tanzania. Radiator za gari ndogo, maroli, mabasi, radiator za mashine, mitambo mikubwa kwa midogo, radiator za generator, hizo zote sisi kama HRD tuna deal nazo. Kwa hiyo Mwanza tumekuja kufungua branch.
Mikoa ni mingi sana. Kwa nini mliamua iwe Mwanza?
Tuliamua kuja Mwanza kwa sababu tuliona Mwanza ina mikoa ambayo inashirikiana nayo kwa karibu zaidi. Tukiongelea Mwanza tunaongelea tuna uwezo wa kuwafikia Lake Zone. Sasa hapo tunaongelea Geita, tunaongelea Shinyanga, tunaongelea Kahama, Bukoba. Kwa hiyo tumeona tukifika tukaifungua branch Mwanza, hiyo mikoa yote ya karibu ambayo iko karibu na Mwanza yote tutaiweza kuihudumia kwa nafasi nzuri zaidi.
Na mwitikio wa wana Mwanza ukoje?
Mwitikio wa wana Mwanza sio mbaya, kwa sababu ni kitu kipya. Kwa hiyo tunaendelea kukitangaza na ndio maana ulivyoniuliza tu nikajitambulisha kwa nini niko Mwanza. Kwa hiyo kama wewe una changamoto zozote zinazohusiana na rejeta usisite kutuona. HRD haipatikani Dar es Salaam peke yake, lakini kwa sasa tuna branch Mwanza.
Sawa jamani, yuko Mwanza nafikiri sababu mmeisikia. Ukizungumzia Rose Ndauka, mbali na mambo yote hayo ni muigizaji. Lakini sasa hivi mimi nikiangalia tamthilia, nikiangalia filamu sikuoni. Kwa nini?
Niliamua kwanza kudedicate muda wangu kwenye biashara. Kwa sababu biashara ili ikue lazima usimamizi uwepo wa karibu zaidi. Na ukizingatia mimi ni mkurugenzi mtendaji, nikasema no way, huwezi kugawa vitu. Sanaa inahitaji time, especially ukiwa unafanya mambo ya series inakuhitaji muda mwingi, uwe kambini, uwe shooting, lakini pia biashara yangu ilikuwa inanihitaji kwa 100%. Kwa hiyo ndio maana kipindi kirefu kidogo nilidedicate muda mwingi sana kwenye upande wa biashara, lakini very soon I'm back babe.
Na kwa kipindi chote hicho, how about your fans? Sisi ambao tunatamani tumuone Rose Ndauka. Ulitufikiria kabla hujaenda kwenye biashara?
Of course niliwafikiria, ili mpate kitu kizuri lazima akili yangu iwe imetulia. Unajua unaweza ukarekodi afu pale mambo hayaendi, watoto hawana pampers, mara hiki mambo yangeweza kuwa mengi, lakini niliwafikiria kwamba nitawapa muda fulani kwa sababu series yangu ya mwisho ilikuwa inaitwa Mwanamuziki ambayo ilionyeshwa mwisho wa 2022. Kwa hiyo I knew kwamba 2023 nikiipa time biashara, 2024 nikaja kurudi 2024 mwishoni huko, sio kitu kibaya.
Rose Ndauka ni mmoja kati ya watu ambao wana vitu vingi, kuna biashara, kuna kuigiza, lakini pia kuna swala la muziki. Rose Ndauka ni mwana hip hop. Kweli si kweli?
Ni kweli kabisa, hujakosea.
Ulitu surprise sana. Yaani kuona pale ile ngoma ya hip hop ya Rose Ndauka, mambo yalisemwa ni mengi kwamba wengine wanasema anaweza, wengine wanasema hapana. Kwanza hatujaona ngoma sasa hivi karibuni. Kwa nini?
Kwa sababu ngoma ya mwisho nimeitoa mwezi wa 12 mwaka jana, inaitwa Rapa Mama. Kwa hiyo hamjaona hivi karibuni, na kwa sababu bado unajua kila kitu kinafanyika kwa mipango. Lakini tarehe 7 mwezi wa 10 nina birthday ya ngoma moja kwa mashabiki zangu.
Wow, ni hip hop pia.
Kama kawaida yani.
Hip hop inasemekana ni mziki wa watu wagumu, watu wenye mashairi complicated. Na wewe nani anakuandikia? Ni wewe mwenyewe au unasaidiana na baba?
Nasaidiana na timu yangu kwa kifupi, ambao kuna kina Gaza, kina Kontawa. Ya, kwa hiyo hao wote ni watu ambao huwa nashirikiana nao.
Kwa hiyo kuhusu mziki wa watu wagumu, mi nadhani ni mziki ambao wenye akili kubwa sana ndio wanafanya mziki kama huu.
Na haujakupa ugumu wowote yani?
Hapana, kwa sababu ni kitu nakipenda, yani na enjoy kufanya. Kwa hiyo sijawahi kufikiria, sijawahi kupata ugumu, yani naona kawaida, naona poa.
Aise jamani, kuna kuigiza, kuna biashara, kuna hip hop humo ndani. Anyway, lakini pia tuzungumze kuhusiana na familia. Nilikuwa napita pita kwenye Instagram, moja kati ya kitu ambacho wewe umesema unaweza ukakichagua leo, kesho na hata milele ni pamoja na familia yako, mume, watoto. Wanawake wengi superstars ni ngumu sana kuwa kwenye ndoa. Yaani na hata ukiwa kwenye ndoa. No, danganya.
Ah, mi sijui jamani.
Haya sawa. Mimi nimefuatilia nimeona sana hivyo yani kwanza ndoa wengi hawaingii na kama ameingia kesho tayari ame break up. Nini siri Rose Ndauka tunamuona kwenye familia yuko happy, ni mwanamke, ni mama. What's happening? What behind of this?
Behind of this ni kwa sababu mimi nimeolewa na my best friend, mshikaji wangu, lakini ananipenda sana na amenihakikishia kunipenda. Mi napenda kupendwa.
Me too.
Yeah. Kwa hiyo siri ya hivyo vyote na kuona familia yenye furaha na amani ni kwa sababu tumechagua kuishi maisha yetu nje ya ustaa. Yaani ustaa upo, lakini kuna maisha ukiacha ustaa. Watoto hawajui mambo ya ustaa. Yaani unamzaa mtoto hajui kama wewe ni star. Sijui unaelewa.
Unawezaje kufanya hivyo? Unawezaje kufanya hivyo?
Naweza. Nikishafunga mlango, yani nikishaingia nyumbani kwangu mimi naitwa Rose, yani tena sasa hivi naitwa Naureen Mkongwa. Kwa hiyo nikiingia ndani ya nyumba nakuwa mke.
Okay.
Nikitoka hivyo sasa mkiniona nye, hey, Rose Ndauka, nakumbuka oh yeah, yes, I'm back eh. Lakini nikiwa kwenye familia navaa majukumu yangu kama mama wa familia, kama mke. Lakini kikubwa ni kwamba tu tunachukuliana na mapungufu yetu. Mume wangu aliweza kunibeba mimi na mapungufu yangu yote, na mimi pia nimekubali kumbeba yeye na mapungufu yake yote.
Moja kati ya changamoto ambayo watu wanaisema ni kwamba watu maarufu hasa watoto wanawake huwa wanapenda kudate na wa vijana wadogo. Yaani ile unaenda sijui huyu anadate na kijana mdogo huyu, kesho tunakuta wameachana mpaka waonekana kwenye mitandao ya kijamii. Hivi kuna ukweli wote kuhusiana na hii scenario pia?
Sio kwamba vijana wadogo ndo wanataka hao maji mama jamani. Mbona kama mnao?
Ah, sawa, tuseme sawa, wanawake wanawataka vijana na vijana wanawataka wamama, lakini most tunaona mahusiano yao huwa hayafiki yani popote, unakuta ni ugomvi, wameanikana wazi. Tumeona mambo mengi sana huko. Hii pia ina mata kwenye ndoa.
Mi nadhani age is just a number kama watu wanavyosema, lakini kwamba watoto wadogo wanaoana na watu wakubwa, nadhani wanashindwa kutafuta chemistry ya kuweza kuwa pamoja kwa muda mrefu, au walishindwa kuangalia chemistry ya kuwa pamoja kwa muda mrefu na wakaamua kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa inakuwa haina watu hawajafanya uchunguzi wa kutosha, kwa hiyo baada ya muda unakuta inavunjika. Lakini haya mambo sio kwa mastaa tu.
Okay.
Ukikuta hata mtaani kwetu hao watu wa kawaida, hiyo kitu inatokea. Yeah, kwa hiyo mi nadhani ni vitu vipo.
Sawa, twende pia tuguse pia na jamii kidogo. Sasa hivi wewe ni moja kati ya watu ambao waliposti lile sakata la yule binti wa Yombo Dovya kwa ajili ya kuitafuta haki yake. Sasa hivi tumeona matukio mengi sana ya ukatili yanaendelea huko duniani. Binti amelawitiwa na baba yake, lakini pia sijui babu amembaka mjukuu wake. Unafikiri nini shida?
Kwanza watu wengi sasa hivi hawatafuti hofu ya Mungu. Yaani hawamtafuti Mungu. Dunia inatuelemea. Sasa na ukishaacha dunia ikuelemee, shetani ana njia nyingi sana ya kukuingiza kwenye njia zake. Kwa hiyo shida kubwa ni kwamba watu hawana hofu ya Mungu, lakini pia sisi kama wazazi au walezi tunapaswa kuongea na watoto wetu, kuwatia ujasiri kwamba akiona dalili, yani asubiri mpaka kitu kitokee, akiona tu dalili mtu yoyote, awe anko, awe baba, awe yani mtu yoyote yule wa karibu anataka kumfanyia kitu kibaya, Tuwafanye watoto wawe marafiki na waweze kuwa flexible kuweza kutueleza vitu vyao. Hiyo inaweza ikapunguza au kusaidia. Lakini kwa wale pia wanaofanya hivyo vitendo, jamani, mnapoteza niseme mwelekeo au mielekeo ya watoto wetu. Unamfanya mtoto kwanza kile kitu hakiwezi kumtoka kwenye akili yake kirahisi. Maisha yake yote anaweza akaishi na kile kitu. Kwa wanaweza au unaweza ukamharibia maisha yake yote. Kwa hiyo kabla ukufanya hivyo, hebu mkemee shetani. Hebu mlani shetani. Kwa sababu unajiuliza mbona watu wengi wamefungwa na inatangazwa kwamba huyu kafungwa miaka 30. Yaani kesi hizi zinatangazwa kila siku, kwa nini watu wafanyaje? Hawaachi. Kwa mimi nadhani hebu tuchukue time ya kumkemea shetani, lakini kama wewe ni mama au wewe ni baba au wewe ni mlezi, muombee sana mtoto. Kabidhi familia yako kwa Mungu. Muda na wakati shetani atakaotaka kuingia nyumbani kwako hautojua. Kwa hiyo kabidhi familia yako kwa Mungu unapolala, unapoamka, ukiwa karibu, ukiwa mbali. Kuna vitendo naamini ukimkabidhi Mungu hata shetani atakuwa hawezi kukusogelea au hawezi kukusogezea majaribu.
Hii ni kama vile ilikuwa na mchungaji. Sawa, asante. Hapa tumezungumzia kuhusiana na hofu ya Mungu, watu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ndauka, Irene Uwoya ni mmoja kati ya msanii mwenzio ambaye umefanya naye kazi. Ni mtu ambaye sasa hivi yuko karibu, ameonyesha utofauti, ameokoka, yupo karibu na Mungu. Lakini ukiangalia badala ya jamii kumpokea positive, unaona vile watu ambavyo wanammock, wanamtreat negative, wengine wanasema kwamba ulokole sio rahisi, kuokoka sio rahisi. Hebu tuongelee kwanza hapo. Unafikiri ni nini kiko hapo katikati?
Kama nilivyosema, yani tena wao ukisema mimi niko karibu na Mungu, shetani anakuambia hebu subiri nikuone. Anakusogezea vile vitu vyote ambavyo unapenda au ulikuwa unapenda ili aone kama kweli uko karibu na Mungu au umeamua kweli kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi cha kusema tu kwanza nimpongeze Irene ya kumfata Mungu au kuchagua njia za Mungu ni mafanikio makubwa sana kuliko hata pesa. Amefanya kitu kizuri, amefanya kitu kikubwa, na watu wanaomwattack nadhani sio muda wa kuangalia sana wakina nani wanamwattack, wakina nani wanasema nini kuhusu yeye. Yeye aangalie kile kitu ambacho kinatoka ndani ya moyoni mwake. Kama ameamua kumtumikia Mungu, amtumikie Mungu bila kuangalia nyuma. Amtumikie Mungu bila kusikiliza watu wengine wanasema nini au wanamuonaje. Lakini pia na nyie ambao mnamshambulia mwenzenu, jamani, mjichunguze mara mbili mara mbili. Nyie ni wakina nani? Na kwa nini mumshambulie mtu ambaye amesema anataka kuwa karibu na Mungu, anataka kufata njia za Mungu? Mimi nadhani instead of kumshambulia, na nyinyi pia mjitafakari. Mwanamke mzuri kama Irene, mrembo, hela inaonekana anayo, kaamua kumfuata Mungu. Na wewe pia fuata nyayo. Instead of kumshambulia.
Sawa, kuna tukio lenu hapa la faraja ya tasnia. Utaenda kwanza?
Bahati mbaya kama unavyoniona niko Mwanza na hiyo event inafanyika kesho, lakini kwa sitoweza kuwepo.
Tulizungumzie kidogo hilo tukio ambalo limeandaliwa na baadhi ya watu. Pengine unasema nini? Kwa sababu watu wanakumbukwa, watu ambao waliwahi kufanya makubwa, kina Kanumba, kina Mzee Majuto, kina Sharobaro, na uliwahi kufanya nao kazi wengine. Unalizungumziaje?
Kwanza ni faraja kubwa sana kuona taasisi imeorganize kitu event kubwa kama ile, kwa sababu ni vyema kuwakumbuka waliotangulia, kwa sababu hao waliotangulia waliacha alama. Inawezekana nikimwongelea upande wangu mimi kama Steven Kanumba. Steven Kanumba ni katika wasanii ambao wamewasaidia wasanii wengi sana au amewatoa wasanii wengi sana. Lakini pia aliifanya tasnia ya filamu ichangamke. Tukimwongelea Steven Kanumba, kuna wakati ndo tulikuwa tunaongelea tasnia ya filamu Tanzania. Kwa hiyo ni vyema sana sana tukawakumbuka na kuwafariji wapendwa wao.
Tusiishie tu kuwakumbuka kwa event. Twende mbali zaidi kuwakumbuka au kuwashika wale watu ambao walikuwa wanategemewa na hao watu ambao walikuwa ndo faraja kwetu.
Hii kitu itabadilisha nini ama itaongeza nini kwenye tasnia yetu?
Hii kitu itafanya tasnia kwanza isipotee kwa maana ya kutengeneza history. Vizazi vinavyokuja vifahamu filamu ya Tanzania imetoka wapi, tasnia ya filamu ya Tanzania imetokea wapi, imepitia nini, watu gani walifanya vizuri kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Umeona? Kwa hiyo hii itasaidia historia ya filamu au historia ya mziki au chochote kile kisifanyaje, kisipotee na kiweze kuwepo pale, na wengine watamani kufanya makubwa hata hao waliopita.
Okay, sawa. Nataka tuzungumzie pia mchango wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kukuza hii tasnia ya filamu. Tumeona kuna baadhi ya wasanii walienda Korea. Hivi ulienda?
Hapana.
Okay. Tugusie pia kidogo mchango wa Rais Samia katika kukuza hii tasnia. Tumeona ana support watu wanaenda Korea kwenda kujifunza. Hii pia ina mchango gani katika tasnia?
Nadhani hii italeta chachu ya watu kuendelea kufanya vizuri zaidi, lakini pia kwa taasisi nzima ambayo inahusika na mambo ya filamu kuweza kutusupport wasanii kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu kubwa ni kutoka hapa tulipo na kupiga step kwenda mbele. Kwa hiyo naamini kupitia mkono wa mama kwenye tasnia ya filamu kuna mengi yanaweza yakabadilika. Kwa hiyo tunatamani au ambao wako nyuma ya mama kuhusiana na kusupport tasnia ya filamu waweze kutoa mawazo chanya zaidi na mapana, ili wanufaikaji waweze kuwa wasanii wote na sio mmoja mmoja.
Sawa. Kuna swali la kizushi nataka nikuulize.
No.
Sawa. Hivi unaamini kumweka mtoto kwenye mitandao ya kijamii ni kumharibu ama unaweza kumharibia future?
Mitandao ya kijamii inaweza ikatengeneza na kuharibu, inategemea wewe unataka wapi.
How?
Unaweza ukatumia mtandao wa kijamii kumuelimisha mtoto wako kwamba kuna mdada nampenda sana kwenye mtandao wa kijamii anaitwa Halima. Halima ni modo ambaye yeye yuko Marekani. Nampenda sana the way she dress and everything. Kwa hiyo sometimes namuonaga Halima amekaa kama na vin fulani. Kwa hiyo nafungua mtandao Instagram page yangu, we go through hiyo page ya Halima, tunamwangalia, anajifunza. Kuna page za watoto wenzake ambao wanapenda kusoma Quran, lakini pia anaangalia, anafuatilia. Kwa hiyo mtandao wa kijamii unaweza ukakutengeneza au ukakubomoa, inategemea tu wewe umechagua ipi.
Wewe watoto umewafungulia hata page labda Instagram, TikTok?
Yes, no, TikTok hapana, they don't have it. Lakini Instagram yes, na Irani mimi mwenyewe na baba yao. Kwa hiyo msithubutu kukutana na Bwana Peps.
Mtazamaji wa VOT Media, sikia hii leo nimekwambia napiga story na Rose Ndauka, yuko hapa Mwanza kwa ajili ya mambo ya biashara, uigizaji pamoja na mambo mengine, mziki pamoja na vitu vingine. Sasa sisi tupo Wagili hapa ambapo kuna vivutio vingi, na wewe ukipenda unaweza ukaja ukaenjoy na familia, uka refresh mind na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea. Bado tunaendelea kupiga story na Rose Ndauka. Amesema kwamba watoto ni vile tu ambavyo wewe uta manage kwenye mitandao ya kijamii na yeye watoto wake. Na nilikuuliza hili swali kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ilikuwa ni Kajala alifanya interview, na moja ya kitu ambacho alikisema ni kwamba alikuwa anajutia kumweka Paula kwenye mitandao ya kijamii, asingemweka mapema, pengine yale mambo ambayo yalikuwa pale katikati yasingesemwa, yasingezungumzwa kama mama. Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza hilo swali. Kwa hiyo na walikuwa wanamcompare mtoto wa Mona Lisa na Kajala kama unakumbuka. Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza swala hilo la kuhusiana na mitandao ya kijamii.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding, yani Nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.